Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wacha Mungu. Wa amma mawdhu'u khutbatina al-yawma, ismahu li an utira bihadharatikum min huna ila bustanin min basatini at-tauba. Ndugu Waislamu, imma maudhui ya khutba yetu ya leo, naomba niwatembeze kutoka hapa kuelekea katika bustani miongoni mwa mabustani za tauba, likai naktifa hunaka thalatha wurud, ili twende tukachume maua matatu kisha turudi katika msikiti. Ndugu Waislamu, at-tauba wa shurutuha, ni tauba ewe ndugu yangu na sharti zake. Yaqulu alulama shurutu at-taubati thalath, maulama wa Kiislamu wanasema ili tauba ya mtu ikubaliwe lazima azitazame sharti zake ambazo ziko tatu. Sharti za kukubaliwa kwa tauba ya mtu ni tatu. Wakataja wakasema, ya kwanza al-iqla'u ani dhambi, kujivua na kuachana na dhambi husika moja kwa moja, ni sharti ya kwanza. Imma sharti ya pili, annadamu ala irtikabihi, kujuta majuto yaliyokuwa mazito pindi unapokumbuka dhambi ambalo umelitenda. Imma sharti ya tatu, alazmu ala an la yauda, kuazimia maazimio yaliyo kamili kabisa juu ya kutoirudia tena dhambi ambalo umelitenda na ukalitubia. Naam, shurutu taubati thalath, sharti za tauba ziko tatu. Ya kwanza kabisa, kuachana na dhambi yenyewe moja kwa moja, si kwamba unatubia alafu tena unarudia tena dhambi ile. Ya pili, kujuta majuto ya hali ya juu juu ya kuitenda dhambi ile. Na ya tatu, kuazimia maazimio yaliyo mazito kabisa ya kwamba hautorejea tena. Katika kitabu cha Riyadhu Salihin chenye taaliki ya Imam Muhammad Nasiruddin Al-Albani na al-Imam Muhammad Saleh Al-Uthaymin, tazama babu tauba, wanasema sharti za tauba ziko tatu, lakini kuna ya nne inaweza ikaongezeka, inategemea ikiwa dhambi umemtendea mwanadamu mwenzako, sharti za tauba zinakuwa ni nne. Inayoongezeka ni hili sharti, lazima pia uliomtendea kosa hilo umtake msamaha. Baada ya kupatikana hilo, ndipo utakaporudi kuthibitisha masharti matatu ambayo tumeyataja. Ndugu Muislamu, kutenda dhambi kwa mtu, kwa mu'min, kwa Muislamu, kwa mwanadamu ni jambo ambalo ni lazima. Anathibitisha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa iliyopokelewa na Imamu Ahmad na At-Tirmidhi na iliyosahihishwa na Albani katika kitabu cha Jami' Sahihul Jami'. Mtume anasema kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, ni mwenye kutenda dhambi, lakini mkosaji bora ni yule ambaye anawahi haraka kutubia kutokana na dhambi alilolitenda. Na ili tauba yako ikubaliwe, zingatia masharti ya tauba.
Amma fawaidu taubati ala mujibu lulamai kathira, imma faida za tauba, utakapotubia faida gani unapata wewe, ziko nyingi, lakini minha tosheka na haya matano. Ya kwanza kabisa katika faida za tauba, tubaddalu sayiat ila hasanat. Allahu akbar! Tazama neema alizotupa Mwenyezi Mungu sisi kama Waislamu. Tenda dhambi utakavyotenda, zifike milioni 1, 2 mpaka 10 kwenye akaunti ya madhambi. Siku utaamua kurudi kwa Jalla Jalaluhu, anazibadilisha zote madhambi yale milioni 2 mpaka 10 zinabadilika zinakuwa ni thawabu. Anathibitisha hilo katika Suratul Furqan, anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, kisha anasema faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu hubadilisha madhambi yao yanageuka yanakuwa ni thawabu tupu. Subhanallah. Muislamu ukienda motoni kwa madhambi yako, kwa maksudi kabisa umejitakia wewe mwenyewe. Tazama hukmu na sharia aliyokuja nayo Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ukitenda dhambi moja unaandikiwa kama dhambi moja, lakini ukitenda jema moja unapewa thawabu 10. Sasa madhambi ya mtu akikithiri kuliko thawabu zake, dhalika huwa alkhusranu almubin, hiyo ndiyo hasara iliyokuwa wazi na kajitakia mwenyewe. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, wala mola wako hakuwa mwenye kudhulumu waja wake. Faida ya kwanza ya tauba, pindi mja anaporudi kwa Mola wake, tubaddalu sayiati ila hasanat, madhambi yote yakithiri kiasi gani hayafutwi yakaondoka, yanachenji, yanabadilika, yanabadilishwa kuwa thawabu. Hii ni faida ya kwanza ya tauba. Ima faida ya pili ya tauba, sababun fi siati rizqi, pindi utakapotubia itakuwa sababu ya kukunjuliwa kwa riziki yako, kuongezewa kipato. Sababu ni kutubia kwako wewe kutokana na madhambi uliyoyatenda. Anasema Mtume, innal abda la yuhramu min arrizqi bidhanbin yusibuhu, hakika ya mja huenda akaandikiwa riziki kutoka mbingu ya saba kwenye akaunti kuu, lakini inaposhuka kabla haikumfikia akatenda dhambi, riziki ikawa imening'inizwa baina mbingu na ardhi, haitomfikia mpaka atubie juu ya dhambi aliyolitenda. Ni hadithi iliyopokelewa na Imam Ahmad, ingawa Albani anaitia dosari ya kihadithi. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Nuh anathibitisha hilo pindi watu wa Nabii Nuh mambo yao yalivyokuwa magumu ya kidunia, kimaisha, mambo yote kwa ujumla. Nuh akasema sababu ni madhambi yenu. Twende katika suratu Nuh, sikiliza Nuh aliwaambia nini watu wake. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nini matokeo? Yursili samaa alaykum midrara. Nini zaidi tena? Wayumdidukum biamwalin wa banin. Nini matokeo tena? Wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara. Niliwaambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, takeni msamaha kwa Mola wenu, innahu kana ghaffara, kwani hakika ya Mola ni mwingi wa kusamehe, hakuna dhambi ambayo haisamehe ikiwa mja yuko tayari kutubia. Nini matokeo baada ya tauba? Kitu gani kitakachokuja? Anasema yursili samaa alaikum midrara, ataiamrisha mbingu iteremshe kheri zake zote, kuanzia riziki, kufuatia kwa mvua na neema zote zinazopatikana mbinguni. Haikuishia hilo tu, akasema Wayumdidkum biamwalin wa banin, na atakuzidishieni wingi wa watoto na mali. Kwa mujibu aya hii, anahitaji watoto kwa uwingi na mali kwa uwingi, afanye istighfari ya hali ya juu kutokana na madhambi yake. Ndugu Waislamu, maulama wa Kiislamu wakasema muda mzuri wa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha ni usiku, kwani usiku una siri kubwa kabisa katika Uislamu. Kumbuka ya kwamba Qur'ani iliteremshwa usiku. Kumbuka ya kwamba Lailatul Qadri ni usiku, na kumbuka ya kwamba usiku ndio muda ambao Mwenyezi Mungu anapata kuzungumza na waja wake waliokuwa wema. Nabii Yaqub watoto wake walipomkosea wakamteketeza Yusuf na kumpoteza, na wakamtendea makosa mengi kama baba yao na kama ndugu yao Yusuf, na wakamtendea Mungu makosa. Baadaye wakamwambia baba yao, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Yaqub akasema, saastaghfiru lakum rabbi, nitakutakeeni msamaha kwa Mola wangu. Ulama wanasema katumia sin ambayo imeingia katika fi'lul mudari', ina maana ya kwamba kwa baadaye, fil mustakbal, nitakuombeeni msamaha kwa Mungu kwa baadaye. Wakasema baadaye ya hapa alikusudia, walimuomba msamaha huo mchana, yeye alikusudia baadaye ya usiku wa manane. Imekuja aya katika Qur'ani, Mungu anasema wabil ashari hum yastaghfiruna, na wacha Mungu ni wale ambao wanaamka usiku wa manane kumsemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtaka msamaha juu ya madhambi walioyatenda. Faida ya pili ya tauba ni kukunjuliwa kwa riziki. Imma faida ya tatu ya tauba, sababun lilfalahi fi ddaraini, itakupelekea wewe kufaulu katika nyumba zote mbili, duniani mpaka akhera. Imekuja aya katika Qur'ani inayosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa amma man taba wa amana wa amila salihan fa'asa an yakunu minal muflihin, ima yule atakayetubia na akamwamini Mwenyezi Mungu na akatenda matendo yaliyokuwa mazuri, hawa ndio watakaofaulu hapa duniani mpaka akhera. Kwa hiyo faida nyingine ya tauba itakusababisha wewe kufaulu katika mitihani ya duniani na mtihani wa akhera. Ndugu Muislam, faida ya nne ya tauba, sababun limahabbati llahi, inakusababisha wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu. Aya iliyokuwa maarufu sote tunaifahamu, Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia kwake na wenye kujitakasa kutokana na madhambi. Ima faida ya tano katika faida zilizo nyingi kabisa za tauba, itakusababisha wewe kupata maisha yaliyokuwa yenye kutulia hapa duniani. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wanistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, nini? Yumatti'ukum mataan hasana, atakustarehesheni hapa duniani Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi mtakuwa tayari kutubia kutokana na makosa yenu. Ndugu Waislamu, milango ya tauba yako wazi kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mwenyezi Mungu ameumba mlango yenye ukubwa sawa na mashariki na magharibi. Umefunguliwa toka umetengenezwa huo mlango na uko wazi mpaka hivi leo, hautofungwa mpaka ila an taslia shamsu min maghribiha, mpaka jua itoke upande wa magharibi. Hapa ndipo tauba inasimamishwa. Lakini maadama roho bado unayo na muda unao na bado jua haijatokea, haijachomoza upande wa magharibi, basi nafasi ya tauba unayo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza hadithi aliyopokea Sa'id al-Khudri inayopatikana katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, ambayo Mtume aliwahadithia maswahaba, aliwaambia hakika kabla ya yenu nyinyi kulikuwa na mtu qatala 99 nafsan, aliua nafsi 99. Kuna mtu aliua watu 99, akataka kutubia kwa Mwenyezi Mungu, hajui jinsi ya kutubia, hajui amfuate nani ampe fatwa katika hilo. Fasala an a'lami ahli al-ard, akauliza watu, jamani, katika kitongoji hichi nani mtu alim kuliko wote?
Akaelekezwa kwa rahib mmoja, akamfuata, akamweleza ya kwamba nimeua nafsi 99, fahal liya min tauba, je, nina nafasi ya tauba kweli kwa Mwenyezi Mungu? Yule rahib, kwa sababu hakuwa mjuzi wa dini, alimwambia ya kwamba la laka tauba, huna tauba, nafsi 99 afusamehewe, huna msamaha wewe. Akawa mwenye kumkasirisha, fakamala bihi almia, akamchinja na yeye akakamilisha 100. Akauliza, jamani, nielekezeni kwa mtu ambaye mnadhani ya kwamba ana ilmu kuliko huyu wa kwanza. Akaelekezwa kwa mtu mmoja mjuzi ameshiba. Alipomwendea akamwambia, qataltu mi'ata nafsin, nimeua nafsi 100, fahal liya min tauba, hivi nina nafasi ya kutubia? Nini alichomjibu watu waliosoma? Alimwambia, waman yahulu bainaka wa bainaha, na kipi kitakachokuzuia baina yako na baina ya tauba? Naam, nafasi ya kutubia bado unayo, hakuna kizuizi, ila nakuhusia namna ya kutubia. Kwanza toka katika ardhi hii ambayo ndiyo ukamwaga damu za watu wote 100. Idhhab ila ardhi kadha wa kadha, nenda katika ardhi kadha na kadha, ardhi fulani. Fa inna biha unasan ya'buduna Allaha fa'budi llaha ma'ahum. Katika nchi fulani au mkoa fulani kuna watu ambao wanamwabudu Mwenyezi Mungu, ni watu wema. Nenda kaungane na hao, katubie kutokana na madhambi yako. Kimbia katika ardhi hii ambayo ni ardhul fasadi, ardhi iliyojaa fasadi. Pale pale akafunga safari, hakutaka kumwaga mtu, hakutaka kuchukua nguo wala begi, akawa mwenye kwenda kwa miguu mpaka katika nchi aliyoelekezwa. Kwa bahati mbaya, alipofika katikati ya mipaka ya nchi aliyotoka na alikoelekea, akawa mwenye kufariki. Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.